Hakuna kuhubiri. Utakuja kwangu utanipata niko kama bubu, sikumbuki nilikuwa nahubiri nini pale OTC, sikumbuki, maana kipindi cha neema
Kimeisha, watatangatanga.
kimeisha. Yaani masaa yangu ya kuhubiri
Imeisha,
watu watatangatanga. Kwa hivyo saa hii tunapiga kelele hapa, tafadhali tuwekeni mafuta generator, tuweke mafuta kwa generator. Tunapiga kelele, wengine wanasema ah, nitatoa kesho. Kesho akikuja anasema nitatoa kesho.
natoa kesho.
Siku moja mtakuja msimame hivi, mngojee, hakuna mtu anakuja. Na akikuja hana habari, ilisha
Ishaenda.
Ama niwaambie 8 Amosi 11, soma hiyo. Najua kuna wengine nawaambia hivyo wanaona ni kama tunacheza. Soma hiyo andiko.
Angalia, siku zinakuja, sema Bwana Mungu, zinakuja, zinakuja.
Mungu anasema angalia, siku zinakuu, siku zinakuu, na masaa ya mchana ni 10, lakini Yesu anasema siku zinakuu.
Ni 12. Siku zinakuja,
Kwa hivyo kwenye saa ya hizo siku bado inapiga bado siku zinakuu.
inasonga tu, zinakuja
Siku hizo ni za gani? Nini itafanyika? Twende.
ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Mungu ataleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa.
Si njaa ya kukosa chakula, ni chakula
Kwa hivyo chakula utakuwa nayo mingi, lakini kuna njaa.
uko nayo,
Alafu
wala kiu kukosa maji,
wala ataleta kiu, na sio kiu ya kukosa maji.
bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana,
Oh, ni kukosa kusikia.
maneno ya Bwana.
Usifikiria kwamba tutahubiri hapa milele. Hapana. Ikifika hapa injili inarudi kwa yule aliyetupea. Injili
Inarudi,
tukifika hapa 12 hapa hautaona mhubiri kwa soko, wala hautaona mhubiri akihubiri hapa, hakuna hata kwa kanisa hakuna. Hapo ndio maana Ufunuo inasema ya kwamba ndio hii hapa, iko hapa juu, betri iko hapa. Ufunuo anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mtakatifu na azidi kuwa, Yaani neema
azidi kudhulumu, azidi kuwa mtakatifu. Imekwisha,
wakati wa neema imekwisha. Sasa hiyo wakati wa neema ikiisha, neema ikikatika, ipata wewe ni mwizi, utaendelea kuiba tu, utaendelea kuiba. Na ikipata wewe ni mtakatifu, unaendelea kuwa mtakatifu.
mtakatifu.
Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hivyo chunga sana, chunga sana hii masaa isikupate kama bado
Unalewa,
maana tukifika hapa hakuna kubadilika, hakuna kubadilika.
hakuna kubadilika,
Sasa ameitwa mnyama, ameitwa mtu mwenye kuasi, mwana wa uharibifu.
Mwana wa uharibifu.
Kwani anaharibu nini? Rudi huko sasa Danieli. Hii tulikuwa tunapita by the way. Danieli 7 mstari wake 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
aliye juu, Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Ehe. Naye ataazimu kubadili majira, ataazimu kubadili majira, naye ataazimu kubadili majira, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye Ndio maana akaitwa mwana wa uharibifu.
majira na sheria, majira na sheria, majira na sheria, aliye juu. Naam,
Atakuja kuharibu watakatifu wa Mungu Akaitwa mwana wa wa kuasi.
kabisa. Wa kuasi,
Sana badilisha majira na sheria.
Naam.
Na yeyote ambaye anabadilisha majira na sheria anaitwa Muasi.
muasi.
Si alishabadilisha hii?
Naam.
Sasa hii ikisema saa 1 kwa kizungu mnasemanga ni saa ngapi?
Saa 7.
Hii saa 7. Si ndio mnasemanga hii? Hii si ndio mnasemanga ndio hii?
Naam.
Na hii ndio mnasema ndio hii?
Naam.
Ni nani aliwafundisha hivyo? Kwa shule ulifundisha hivyo?
7 is 1.
Ukiwa standard 2 na standard 3, mwalimu wako wa hesabu alikufundisha 1 is 7 ama alikufundisha 1 is 1? Eh?
1 is 1.
Si alikufundisha 1 is 1?
Naam.
Na mkiwa hapa unasema 6. Ulifundishwa hivyo shule? Kwa nini hii saa inakujanga inabadilikia kwa njia? Maana huko kuanzia pre masomo ya watoto baby class mpaka standard 3 watu wanakuanga soba, wanakuanga wameelewa 1 is Lakini kuanzia standard 4 ndio naona sasa ati tunahesabu kwa kizungu.
1. Kwa kizungu.
Kwani wewe wa standard 2 alikuwa anakufundisha Kijaluo? Eh? Sasa alikuwa anakufundisha Kizungu. Hiyo ni ujanja. Yule ambaye aliyebadilisha ni Pope. Alibadili?
Alibadilisha.
Na alikuwa ameambiwa, ametabiriwa ya kwamba atakuja kubadilisha sheria Sheria na majira.
na majira.
Sasa amewabadilishia kwenye saa yenu, alafu naamini ni kizungu hii. Sasa wacha mimi nikukopeshe ngiri moja kwa Kiswahili, alafu nirudishie kwa kizungu. Utanirudishia ngapi?
7,000.
Nani atakubali? Twende kwa chief tuandikishane.
Kwa pesa hizi kubali.
Nikupatie 1,000.
1,000.
Unirudishie kwa kizungu. Si sawa, nasema nahesabu kwa kizungu.
Naam.
Unirudishie ngapi?
7,000.
Nani yako tayari?
Hakuna. Hiyo ni kwa pesa.
Mbona kwa pesa unakataa na kwa saa unakubali?
Unakubali.
Kwa hivyo hii walishabadilisha majira na sheria nazo. Sameitwa mwana wa uharibifu.
Naam.
Chukua hiyo katekisimu sasa. Yaani tunaishi kipindi ambacho mpinga Kristo alishatokea na Wakristo hawana habari. Tunaishi kipindi ambacho unabii unatimia machoni petu. Najua Wayahudi kama wangelielewa unabii hawangelimkataa Yesu wala wangemsulubisha. Lakini kenye kilifanya wamkataa Yesu na wakamsulubisha ni kwa sababu hawakusoma unabii waelewe kwa undani Yesu anakujaje, hawakusoma hiyo. Na hivyo hivyo ndivyo itakavyofanyika kipindi chetu. Watu wameutarajia kuona ufalme wa Mungu, lakini hawajui unapatikanaje. Wanafikiria tu ni kuamini Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hapana, lazima tuuchimbe kwa undani.
Kwa undani.
Na watu wanasema kuna siku za mwisho, lakini hawajui hayo matukio ya siku za mwisho.
Matukio ya siku za mwisho
lazima ujue, kwani utaenda unataka kutembea kwa giza? Lazima tutembee tukiwa na Biblia inatufunulia kila kitu.
Kila kitu.
Soma hiyo.
Katekisimu ya maswali na majibu.
Sasa tunaingia kwa kitabu yao, Catechism ya maswali na majibu. Teremka.
Inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inatokana na Kanisa Katoliki.
Amri 10 ni zipi?
Wanauliza amri 10 ni zipi?
Ukurasa wa 127.
Tende.
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Oh. Amri ya kwanza yao inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Yeye peke yake.
Amri ya kwanza ya Mungu inasemaje? Kutoka 20 aya yake ya 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sio iko sawa?
Naam.
Sio wamesema usiwe na nani?
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Na ya Biblia inasema usiwe na miungu mingine Sio inawakusanya wanadamu kuabudu Mungu wa kweli Wa kweli.
mingine ila mimi. wa kweli.
Sio iko sawa?
Naam.
Twende ya yao ya pili sasa.
Inasema usilitaje jina la Mungu bure.
Usilitaje jina la Mungu Hiyo ni ya katekisimu ya pili.
bure. Ya pili.
Ya Biblia inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mbona zimepitana? Ya pili ya Biblia inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Na ya katekisimu ya pili inasemaje?
Usitaje jina la Mungu bure.
Haziendani
kabisa.
Umeona vile walibadilisha? Waliondoa ya masanamu ili waweke masanamu katika kanisa wakachonga sanamu ya Baba Maria na wakachonga sanamu ya malaika na sanamu za Petero na mwengineo kama Yesu.
zao,
Maana walijua wakiacha hiyo sheria hapo ya Mungu ambayo inasema usijichongee sanamu, watu wangelitoka hii kanisa mapema na waachane Wakasema sasa wacha
nayo. tuondoe.
Haya, tuangalie ya Mungu ya tatu inasema aje?
Ya Mungu ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana.
Oh, kumbe walitoa na wakarudisha ya tatu wakaweka kwa ya pili Yao.
yao.
Alafu ya nne nasema aje?
Ya nne Biblia.
Naam.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato Haya, ya nne yao inasemaje?
uitakase. Waheshimu baba na mama yako.
Oh. Mbona ziendani? Na ya tano ya Biblia?
Ya tano Biblia.
Waishi
waheshimu.
Soma ya tano ya Biblia.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Na ya nne ya Katoliki.
Waheshimu baba na mama yako.
Na ya tano ya Biblia.
Waheshimu baba na mama yako.
Ya nne ya Catechism.
Waheshimu baba na mama yako.
Ya nne ya Biblia.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mwana ile ujanja walifanya. Waliondoa sanamu, lakini sisi zinakaa ziko 10.
Kabisa.
Sisi ziko 10.
Kabisa.
Kwani walifanya uchawi gani ama ujanja gani? Soma amri ya 9 yao sasa.
Ya 9 yao. Usitamani mke wa mwenzako.
Usitamani mke Soma amri ya 9 ya Mungu.
wa mwenzako. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Mwana shida mahali ambapo inaingilia.
Naam.
Ya 9 ya Biblia inasema aje?
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10 ya Biblia.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Ya 9 ya Catechism.
Usitamani mke wa mwenzako.
Ya 9 ya Biblia.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya 10 ya Biblia.
Usimtamani mke wa jirani yako.
Usitamani bibi ya jirani yako, alafu
usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako.
Usimtamani mke
wa jirani yako.
Teremka.
Wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake.
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, Kwa hivyo amri ya 10 ya Biblia imekataza kutamaa, Kwa hivyo waligawa hiyo amri ya 10, wakaigawa, usitamani bibi ya jirani yako, Alafu ya 10 yao,
kutamani. Ya jirani yako. usitamani mali ya mwenzako.
Umeona? Ya 10 waliigawa mara mbili, ili zionekane Kwa hivyo Biblia ikasema alikuwa amebadilisha sheria za Mungu,
mara mbili, 10. sheria za